Mimi nakaa najiuliza, sijui Waislamu kuangalia mwezi kwa kutumia zile vifaa vile, zile nini hizi telescope, sijui tulitoa wapi dalili ndani ya Qur'ani wala Sunna, sijui tulitoa wapi dalili. Yaani maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba fungeni kwa kuuona mwezi na fungueni kwa kuuona huo mwezi. Lau kama mtazuiliwa na kiwingu, basi kamilisheni 30. Lau kama kiwingu kitazuia, basi kamilisheni 30. Lakini leo nimeona juzi pia baadhi ya viongozi wanalalamika, wanataka na wenyewe pia waletewe kile kifaa cha kuweza kuwasaidia, yani shortcut. Baada ya teknolojia kuingia katika dunia sasa, maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haipo hii. Baada ya teknolojia kuingia katika dunia, ambayo hii teknolojia pia ni fitna ya Masihi Dajjal. Baada ya kuingia katika dunia, Waislamu tunaitumia sasa zaidi, tunavuka mipaka mpaka tunaenda kwenye mambo ya Allah, tunayasuluhisha kwa kutumia hii teknolojia. Ikumbukwe kufunga ni ibada, na ibada yoyote ishawekewa utaratibu na hakuna mabadiliko katika huo utaratibu. Sasa leo kitendo cha sisi kulazimisha kutumia teknolojia ili tuweze kuona mwezi, ili hali Mtume alishatoa utaratibu kwamba siku nyinyi fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi, na kama mtakuwa hamjauona basi kakuwa mmezuiliwa, au kama mtatokea mmezuiliwa na kiwingu au wingu katika anga iliyopelekea msiuone ule mwezi, basi kamilisheni 30. Sasa leo tunavyotumia shortcut kutaka kulazimisha kuona kuyapembua mawingu ili tuone nanili, huu utaratibu tumeutoa wapi? Na karibuni tutashuhudia mengi zaidi. Hivi karibuni swala la kukaa eda litakuwa halipo tena, kwa sababu teknolojia sipo na tunaikaribisha mpaka nyumbani, mpaka sebuleni. Kwa hiyo itafika hatua mwanamke kukaa eda atakuwa hakai tena, kwa sababu pana teknolojia inayoweza kutufahamisha mwanamke huyu ana mimba au hana mimba. Haya ndio ambayo yanakuja mbele zetu. Labda nikukumbushe ndugu yangu, mmoja katika maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kitawajia watu kipindi ambacho hakuna kitakachobaki katika Uislamu ila jina lake. Hakuna kitakachobakia ndani ya Qur'ani isipokuwa maneno ambayo hayafanyiwi kazi. Na hakuna na misikiti ya watu wa kipindi hicho itakuwa ni mizuri sana, lakini hiyo misikiti ndani yake itakuwa haina uongofu. Maulamaa na mashekhe wa kipindi hicho watakuwa ndio watu wa ovu katika huu mgongo wa ardhi. Tutarajie mengi sana kipindi hichi cha fitna za Masihi Dajjal, tutashuhudia mengi sana, mengi sana, vituko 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 vituko.